Bado naendelea kusema, bado naendelea kukataa ya kwamba Bahati Bukuku ndugu yangu katika Bwana ni mzima wa afya kabisa, hakuna jambo linalomsibu, hajaumwa, ni mzima wa afya, anaendelea vizuri katika Bwana. Bado naendelea kupinga na kukataa haya mambo yanayozushwa, yanayovuma, yanayotamba kwenye mitandao ya kijamii, kwenye his media. Nakataa sana. Hana lililompata, hakuna lililompata ambalo limemsababishia umauti. Hakuna jambo baya lililompata ambalo limemfanya akapoteza uhai wake. Ni mzima kabisa wa afya, ni mzima kabisa wa afya. Muwe makini sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hizi ni mambo zinazovuma sana, zinazotamba sana. Ni jambo la kuwa makini kweli kweli, na huyu anayefanya hivi ama hao wanaofanya hivi ama kikundi kinachofanya hivi, kinachojiorganize kufanya hivi, kinachotafuta ni laana. Yaani hakuna jambo aliloweza kufanyiwa mtu wa Mungu aliyefanya ama aliyetumwa akabaki salama. Hakuna, never, never, never. Haijawahi kutokea na haiji kutokea. Kwa maana apandacho mtu lazima atakivuna. Jambo unalopenda kutendewa litende kwa wengine. Jambo usilopenda kutendewa usilitende kwa wengine. Kwa hiyo naweza kusema, naweza kuendelea kukataa kwa niaba yao. Nasimama mimi kama mtu wa Mungu, nasimama kwa niaba yao, kwa niaba yao ya kwamba wako ni wazima kabisa, ni wazima kabisa, hakuna lililopata, hakuna lililotokea kwenye maisha yao ama kwenye miili yao, ni wazima wa afya kabisa. Haya ni mambo ambayo yakikaliwa kimya yanavuma sana, yanavuma sana, na wakati mwingine tusiakalie kimya mambo kama haya, kwa sababu yanakuja kuzua mtafaruku kwa watu, especially kwa watu wa vijijini. Unakuta haelewi masuala ya mitandao, kabahatisha tu kuona kwa mtu basi anabaki na jambo moja kwamba ni kweli kapotea, kanipotea yule, kapotea mwimbaji fulani, unakuta inazidi kuvuma, kuharibu, nazidi kuharibu zaidi. Nazidi kukataa kwamba mimi kama mtu wa Mungu nasimama kwa niaba yao ya kwamba hakuna jambo lililowapata, hakuna umauti uliowatokea, ni wazima wa afya kabisa, hapana shaka yoyote. Mtu kama huyu anayefanya jambo kama hili kwenye njia zake anazozipitia, anachotengeneza ni chokochoko, anachotengeneza, anachokijenga hasa ni chokochoko kwa mashabiki, kwa watu, kwa wadau tunaowafuatilia. Kwa hiyo niweze kuongea zaidi na kusema kwamba hakuna jambo lililowakuta lililowapata, especially kwa Bahati Bukuku, ni mzima kabisa wa afya kabisa. Hakuna umauti wote uliompata. Nadhani nitakuwa nimeeleweka. Jambo la kujiuliza kwa huyu anayefanya hivi, anafanya kwa lengo gani? Anafanya kwa nia gani? Anafanya aliyeko nyuma yake ni nani? Kwa nini anafanya hayo? Kwa nini anafanya kwa watu wa TZ, kwa watu wa Tanzania tu? Kwa nini afanye hivi? Na afanye hivi ananufaika jambo gani? Anapata faida gani?
Ni kweli inawezekana anaweza akawa na views wengi, followers wengi, lakini hiyo haina maana ya kwamba hatapata malipo yake. Yaani malipo ni lazima uyapate. Mtu anayefanya hivi lazima ayapate malipo. Anayewafanya hivi, anayewachafua watumishi wa Mungu, anayewachafua watu wa Mungu, ni lazima malipo ayapate. Kufanya hivi ni kujitafutia, kujitakia laana, ni kujitakia laana kwa watu wa Mungu. Kwa watu wa Mungu haiwezekani kuwachafua watu wa Mungu kwa kuwazushia mambo kama haya ya umauti. Nimalize kwa kusema Bahati Bukuku yuko vizuri kabisa, ni mzima wa afya zote. Amen.